Tushughulike na dini kama vile ambavyo inafaa kushughulikiwa kwa maslahi yetu, kila mmoja kwa nafsi yake. Maana hapa tunakuja kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu akubali ibada yako, akuepushe na hayo ambayo mtu angeyapata kama akidharau ibada.
Alhaji Ali Hassan Mwinyi amesema hayo wakati wa sherehe za maulid ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na uongozi wa kiwanda cha nguo cha NIDA na kufanyika katika mtaa wa Indira Gandhi mjini Dar es Salaam. Amesema waumini wa dini ya Kiislamu wakati huu wa sasa wanapaswa kujikita zaidi katika kushughulikia dini yao, hasa katika utekelezaji wa maamrisho yote yaliyoagizwa katika kitabu chao kitukufu kwa lengo la kupata mafanikio ya milele. Amesema watoto washirikishwe ipasavyo katika kufundishwa dini itakayokuwa dira ya kuzoeshwa nyoyo zao, jambo ambalo itakuwa ishara ya mazoezi ya roho, ikiwa ni sehemu ya utaratibu utakaoongoza katika maisha yao ya kila siku.
Hii ni mazoezi ya roho kwa vijana wetu. Ni vyema wakayaona nao wakashiriki mpaka ikawa mambo haya ni sehemu ya maisha yao, kama ilivyo ni sehemu pia ya maisha yetu.
Akitoa salamu kwenye hafla hiyo ya maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliwakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu juu ya wajibu wao wanaotakiwa kuutimiza wa kuzitukuza ishara na alama zote za dini ya Kiislamu, ukiwemo uwepo wa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kufikia daraja kubwa ya uchamungu. Balozi Seif aliwaomba Waislamu katika mikusanyiko yao ya kheri, ukiwemo huu mkubwa wa hafla maulidi ya uzao wa kiongozi wao, wajielekeze kuhimizana zaidi juu ya umuhimu wa kutunza amani na utulivu wa nchi ili upendo uliopo miongoni mwa jamii ya Tanzania uendelee kudumu.
Hakuna kitu kikubwa katika nchi kama kuwa nchi ya kuwa na amani na utulivu, kwa sababu amani na utulivu ndio maendeleo. Bila amani na utulivu katika nchi hakuna maendeleo.
Naye makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali alisisitiza umuhimu wa kuyaendeleza yale yote yaliyoibuka ndani ya sherehe hiyo yaliyofanywa na vijana kama usomaji wa Qur'ani na maulidi ili kuwajengea msingi mwema watoto hao. Mapema akitoa nasaha kwa waumini waliohudhuria sherehe hiyo ya maulidi ya uzao wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Juma Sadiki kutoka Kigamboni amesema kufurahia uzao wa kiongozi huyo ni wajibu wa kila muumini wa dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo usione ajabu wazee wetu wanaacha shughuli zao za kitaifa wanakuja hapa. Huyu ndiye Mtume Muhammad.
Sheikh Juma Sadiki alieleza kwamba si vyema ndani ya umma wa Kiislamu wakatokea mabahili wa kupinga au kujiepusha na jambo hili muhimu linalotekelezwa na hata malaika wa Mwenyezi Mungu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.